Hali ya maambukizi katika mkoa wa Geita. Katika mwaka 2012-13 maambukizi katika mkoa wa Geita yalikuwa ni asilimia 4.7, ambao kilikuwa ni kiwango tulikuwa tunaona maambukizi yanapungua. Lakini katika utafiti na taarifa ambayo tumeipata ya survey inaonyesha maambukizi yamepanda kutoka 4.7 mpaka asilimia 5. Na tafsiri yake ni kwamba kati ya watu 100 utakaoweza kukutana nao kuna uwezekano mkubwa watu watano wakawa na maambukizi ya VVU. Sasa maana yake maambukizi yameongezeka na lazima ziwepo jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki katika kupambana na maambukizi mapya, kwa sababu tayari mtu ameshaambukizwa. Tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba anaishi maisha marefu, lakini tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti maambukizi mapya, kwa maana ya kwanza kuhakikisha kwamba wananchi walio wengi walio katika mazingira hatarishi wanapima, na takwimu zinaonyesha kwamba kwa mwaka 2017 tuliweza kufikia wananchi ambao wanatarajiwa kupima, tuweza kufikia asilimia 87, lakini kwa mwaka huu tumekwenda zaidi, maana tumepima zaidi ya mara mbili wanaohitajika, nadhani kwa sababu ya kampeni. Kwa tunatarajia kwamba mpaka ifikapo Disemba 2018 zaidi ya tunasema zaidi ya asilimia 200 ya wale waliokuwa wanatarajiwa watakuwa wamepimwa virusi vya ukimwi, kwa sababu kitaifa sasa hivi watu milioni 14 tayari wameshapima virusi vya ukimwi. Sasa unapozungumzia milioni 14 unazungumzia pia supplies kwa maana ya vitendanishi, uwezo wa kuwa navyo vyote. Kwa hiyo tunajielekeza sasa hivi katika maeneo ya msingi, hususan katika mkoa wa Geita tunaangalia zaidi maeneo ya uchimbaji na maeneo ya shughuli za kiuchumi za kuhamahama kama visiwani, kwa maana ya shughuli za uvuvi. Sasa changamoto hiyo ya upimaji sio kubwa sana katika mkoa wa Geita. Changamoto ni namna ya kuweza kuwabakisha wale tulioanzishia dawa, kuwabakisha kwenye mnyororo wa kumeza dawa. Tumefanikiwa kuanzisha kwa kiwango kikubwa kwa zaidi ya asilimia 70 wameanzishwa dawa, lakini baada ya kuanzishiwa wanapotea, na ni kwa sababu ya shughuli za kuhamahama. Leo umemkuta katika kisiwa hiki umemwanzishia dawa, kesho anaachana na shughuli za uvuvi anakwenda kwenye shughuli za uchimbaji wa madini. Nikirudi kwenye swala la dhana ya upimaji, ni maeneo gani ambayo tunapitia? Maeneo tunapitia kwa sasa ambayo yameonyesha mafanikio makubwa sana ni katika mradi wa tohara, kwa sababu kila anayejitokeza kwa ajili ya kupata tohara lazima apimwe. Na hii imetupa mafanikio makubwa kwa sababu kwanza wananchi wameelewa dhana halisi ya tohara, lakini cha pili imetupa takwimu halisi ambazo zinakusanywa moja kwa moja na zinaingizwa katika mfumo wa taifa. Na pengine nani mtu anaweza akajiuliza nini maana ya tohara na tohara inasaidia nini? Tafiti zinaonyesha kati ya watu 10 ambao watakuwa hawajatahiriwa, kuna uwezekano mkubwa wote wakapata maambukizi ya virusi vya ukimwi kama watatembea na watu ambao watakuwa na mahusiano na watu wanawake ambao wana maambukizi. Lakini wale wale ukachukua 10 ukawatahiri, kuna uwezekano mkubwa watu 6 wasipate maambukizi, kwa maana uwezo wa kuzuia maambukizi, kujikinga na maambukizi kwa asilimia 60. Kwa hiyo unaiona kabisa ni intervention ambayo ni afua, ambayo ni mujarabu, inaleta matokeo thabiti na ya moja kwa moja. Cha Oktoba 2017 mpaka Septemba 2018, ambao ni mwaka wa fedha tunaotumia kwa mdau, tulitarajia kutahiri wanaume 119,000, yani maana yake 119,000, lakini tulifanikiwa kuwafikia 115,000 ambao ni sawa sana asilimia 97. Kwa hiyo na wote hawa ambao tumewafikia walipimwa virusi vya ukimwi.
Naitwa Dr. Peter Sewa, ni mshauri wa huduma za tohara kwa mkoa wa Geita kutoka shirika la IntraHealth. Mwaka huu tuna Target ya kama 110,000 tofauti na ya mwaka jana ilikuwa 119,000, ambapo kwa mwaka wa fedha ambao unaanzia mwaka 2000, unaanzia Oktoba tumeanza napo. Kwa hiyo tunatarajia hapo mbeleni mwaka unapoisha tunaweza kufikia lengo kwa mkoa huu, ingawa kuna targets ambazo zimekuwa distributed kwenye mikoa yote 7 na ujumla wake ni kama 410,000 na kitu hivi. Tuna mpango wa kuanzisha kama alivyokuwa ameeleza awali RMO, huduma ya ufanywaji tohara kwa watoto wachanga, ambapo kimsingi ndio imeanza assessment na mwanzoni mwa mwaka itaanza kufanya kazi ili kuweza kutimiza lengo au target tulizopewa kwa mwaka huu wa fedha.